Na tulikuwa na Raila kwa hii maandamano, tukasuguana, tukasubuana, tukasubuana. But I want to tell you what Gachagua Riggy G has achieved in the last one or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. This time, hii Kenya is now united in saying one, one term. Nikisema harambee, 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 hiyo credit ipatie Gachagua. Na mjue yeye ni mwanaume. Na kama yeye ni mwanaume na amefanya, si amefanya? Na sisi hapa katika kwa mlima, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo tulipatiwa. We have a leader. Huyo ni kiongozi. Hatuna nafasi ya kusema mengi, I will say it somewhere else. Na nitawaambia kwa nini I'm saying he is a leader and he is a leader. Na tulikaa pamoja na yeye na tukaelewana. Lazima tufanye kazi pamoja. Kwanza hapa kwa mlima. Yeye atatembea na DCP, mimi nitatembea na Jubilee. Ana kwa ana. Ana kwa ana. Unatafutia DCP kura, mimi natafutia Jubilee. Na itakuwa namna hiyo. Na hakuna matusi, hata wewe unatafuta kura, hatuna matusi. Matusi ambayo ilikuwako 2022 haikuwa mzuri kwa siasa ya mlima. Na niseme kwa wale ambao wako hapa wengi wasikize. One of the things ambayo hii mlima, watu wa hii mlima na waogopa because is betrayal. Is betrayal. All that they did in Bunge is to betray Gachagua, and they voted for his impeachment. Nothing else matters. You betray in this community, you are done. Na hawasemi, they will punish you during that day of the voting. And I want to thank our president because our former president, not huyu, huyu ako na shida yake mingi. Nasema our fourth, Uhuru Muigai Kenyatta. Baada ya vita tumekuwa naye ya kupigania chama, lakini munipigie makofi. Haki ya Mungu nilibaki peke yangu. I was left alone. Na if there was a time I was a lonely person in this country, is the last 3-4 years. Nilikuwa naangalia nyuma hata kadosi sioni. Hapana, si wewe, si wewe, ndio mwingine. Unaelewa? I was left alone. Na Uhuru, nataka tumalizie hapa. Uhuru mwenyewe alisema the thing he can never do is betray a person who has stood with him all through the life. Hello? And I want to tell you kwa sababu hii haingewezekana kule without the grassroots. Niwape siri wale wamekuja kwa ofisi. Siri si kule juu. Siri ni grassroots. I want to thank you those loyalists wa Jubilee ambao hawakung'atuka na waliketi walikesha wakipigania Jubilee hapa mpaka leo tumeweza kukaa hapa kama Jubilee. Our deputy party leader, presidential candidate. We tried this, we had this kind of a meeting pale